Mama Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA Dar es Salaam, waheshimiwa wote mliohudhuria katika munasaba huu, mnasaba mtukufu kabisa katika siku hii muhimu ya kukumbuka madhila ambayo yanafanyika ndani ya ardhi tukufu ya Palestine, mauaji ya watu wasio na hatia wakiwemo watoto, wazee, wanawake na watu wanyonge. Kwanza kabisa nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana Happy Hands pamoja na balozi wa Uturuki kwa kuweza kuandaa jambo hili kwa kiwango hiki ambacho ni cha kipekee kabisa. Tumekuwa mara nyingi tukifanya hafla hizi katika ukumbi huu tukiwa ndani. Nimehudhuria mara kadhaa, lakini mwaka huu imefanywa kwa namna ya kipekee kuonyesha kupinga dhulma ambayo inayoendelea katika ardhi ya Palestine. Israel inachokifanya Palestina ni dhulma isiyokubalika na kila mpenda haki na amani duniani. Israel inachokifanya ndani ya Palestine ni uadui dhidi ya utu na heshima ya mwanadamu. Ni mambo yasiyokubalika na kamwe kuyanyamazia ni haramu. Si kwa Muislamu, si kwa Mkristo, si kwa mtu wa dini yoyote yule. Kunyamazia dhulma inayotendwa ndani ya Palestine ni haramu, kwa sababu utu wa mwanadamu na heshima ya mwanadamu na karama na utukufu wa mwanadamu unachezewa pasina hatia, ni jambo ambalo halikubaliki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba ameghafilika na yote hayo. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kutokana na yale ambayo wanaoyafanya madhalimu. Mungu hajaghafilika. Inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu anawachelewesha mpaka katika hiyo siku ambayo macho yatakodoka, macho yatakapotoka yakiona adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhulma hii ni dhulma ambayo haikubaliki. Na ardhu al-Quds ni ardhun arabia islamia min bahriha ila nahriha, ni ardhi ambayo isiyo na shaka, ni ardhi ya Palestine, ni ardhi ya Uislamu, min bahriha ila nahriha, kuanzia katika bahari yake mpaka katika mto wake. Kwa maana ardhi yote ile ambayo Waisraeli wameendelea kuimega toka miaka hiyo mpaka leo na bado hawajatosheka, wanataka kuifuta kabisa Palestine katika uso wa ardhi. Ni jambo ambalo halikubaliki. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama chombo cha Waislamu, tayari kiongozi mkuu wa chombo hiki ambaye ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali alitoa tamko akilaani yale yote ambayo yanayoendelea Palestine juu ya dhulma ya Israel dhidi ya Wafalestini. Ni jambo ambalo halikubaliki, na huu ndio msimamo wa baraza na ndiyo msimamo wa watu wote ambao wanaopenda amani. Uzuri wa nchi yetu ya Tanzania kihistoria imekuwa ni nchi ambayo imepigania haki na ukombozi wa nchi mbalimbali, si za Afrika tu, hata nje ya Afrika. Toka utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionyesha wazi kupingana na taifa hili ambalo linawanyima haki wa Palestine na kupora ardhi yao bila ya aibu. Ni jambo ambalo toka muasisi wa nchi hii hakukubaliana nalo. Na sisi kama Watanzania tuna haki tunapoona dhulma, na hasa tukiwa ni kama Waislamu, kupingana na jambo hili ambalo hatusemi kwamba ni madai ya Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wameendelea kushuhudilia madhila haya na kuyapinga ayanan kwa uwazi kabisa. Nimshukuru sana Bi Khadija ambaye ameelezea historia ya Quds. Ameelezea historia ya Quds, sina haja ya kuirudia, imetosha kwa maelezo yake kwamba al-Quds lana wa nahnu ahqqu bihi. Balozi Ahmad Badawi ameeleza vya kutosha kwamba al-Quds lana wal Palestine ikhwanna, ameeleza wazi. Dr. Mehmet ameeleza wazi juu ya Quds na utukufu wake. Lakini al-akhi al-Aziz Dhirar al-Ghannam naye pia ameeleza vya kutosha, na mwenyekiti wetu Sheikh Abdallah ameeleza vya kutosha. Mimi niwashukuru zaidi kwa huu umoja na ushirikiano ambao tumeuonyesha hapa. Ni watu wa dini mbalimbali, ni watu wa taasisi mbalimbali, ni watu wa mataifa mbalimbali, wote tumeamua kusimama na Palestina. Hili ni jambo muhimu sana, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu siku zote hawapendi wenye kudhulumu. Madhalim si wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa Israel wanaendelea kufanya jambo ambalo halikubaliki katika uso wa dunia, na tungewaomba mataifa yenye nguvu nao yaone, wasiyafumbie macho haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu yu hai na uhai wake ni wenye kuendelea, hapendi dhulma. Na akiendelea kuona kwamba dhulma inaendelea na damu za watu wasio na hatia zinaendelea kumwagika ndani ya ardhi ya Palestine na ardhi nyingine pia, Mwenyezi Mungu anaweza kuondosha baraka katika ardhi, akatuletea mabalaa mbalimbali, kwa sababu vyombo vyenye kusimamia haki vimejitia upofu na ububu, havitaki kuona wala kusema. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na hasa Happy Hands. Ni kweli mikono yenye furaha tunaendelea kuishuhudia leo, inatupa furaha ya kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe mnasaba huu uendelee kila mara, kila mwaka, mpaka madhalimu wafike mahala waseme kwamba haitawezekana, watu wanadai haki zao waweze kuishi kwa salama na amani. Asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.